Jina lake halisi lilikuwa ni Nafisa Rizvi Khan. Nishabd ya mwaka 2007
मेरे साथ हुआ। तो मैं अक्सर सोचा करता था कि।
na Ghajini ya mwaka 2008
उसने आपको मार डालने का प्लान बनाया है। वो पहले भी दो लोगों को मार चुका है।
ndio kazi zilizomfanya ang'are ndani ya tasnia ya filamu ya Bollywood. Baba yake Jiah, Ali Rizvi Khan, alitelekeza familia yake wakati Jiah alipokuwa na umri wa miezi 3 tu, na katika maisha yake yote ya kukua, Jiah alikabiliana na hisia za uchungu na chuki kubwa dhidi ya baba yake. Jiah Khan alibadilisha jina lake kutoka Nafisa Khan kabla ya kufanya debut yake, yani filamu yake ya kwanza ya Nishabd mwaka 2007, na baadaye alirudi kwenye jina la Nafisa Khan mwaka 2012. Kwa mujibu wa Jiah mwenyewe, alichagua jina la Jiah baada ya kuvutiwa na jina la filamu ya Hollywood iliyokuwa inaitwa Gia ambayo ilimshirikisha Angelina Jolie katika nafasi ya muhusika mkuu.
There, Gia.
Area. This is my life.
Lakini jambo la kusikitisha, mnamo tarehe 3 Juni 2013, Jiah Khan alijiua kwa kujining'iniza kwenye feni ya dari ndani ya chumba chake cha kulala yeye mwenyewe katika makazi yake ya kwenye jengo la Sagar Sanjeet Apartment huko Juhu, Mumbai. Jiah alizikwa katika makaburi ya Santa Cruz huko huko Mumbai. Lakini je, ni nini kilitokea na kilikuwa kinaendelea nyuma ya hili? Hii ni stori yake. Juni 3, 2013, siku hii ilikuwa njema kabisa kwa Jiah Khan, mwigizaji mwenye asili ya Marekani na India. Siku hii wakati akiwa na miaka 25, Jiah alipanga kutumia jioni yake kutazama series maarufu na kubwa duniani ya Game of Thrones. Lengo lake lilikuwa ni kuwa macho hadi usiku wa saa 9 ili aweze kumpokea na kumlaki dada yake aitwaye Kavita. Dada yake huyu alikuwa anafika na ndege usiku huo huo akitokea Heathrow. Mchana mzima Jiah alitumia kufanya manunuzi ya vito vya dhahabu ili dada yake akifika ampatie kama zawadi. Dada yake anasema kabla ya ndege kupaa walitumia muda mwingi kuchati na walikuwa na hamu kubwa ya kuonana. Rabia Khan ambaye ni mama yake anasema siku hiyo yeye aliondoka mida ya saa 3 usiku na kwenda kwenye mtoko na rafiki zake. Mama yake anasema yeye akiwa na rafiki zake aliendelea kuwasiliana na Jiah huku akimsisitiza kula kwa sababu kuna filamu ilikuwa inakuja na ilikuwa inamtaka Jiah kuwa na uzito zaidi, yani awe mnene. Masaa mawili yasiyozidi baadaye Jiah akafa. Mama yake aliporudi nyumbani mida ya saa 5 usiku na kumkuta binti yake akiwa amening'inia kwenye feni ya pangaboi ambayo ilikuwa moja kwenye vyumba vya kulala vya wageni hapo nyumbani kwao. Mwili wake ulikuwa bado wa moto. Mama yake yani Rabia akanyanyua miguu ya mtoto wake ili asiendelee kuning'inia huku akipiga kelele kuomba msaada. Lakini alikuwa ameshachelewa kwani Jiah alikuwa amekata roho. Dada yake yani Kavita alipofika uwanja wa ndege hakupata simu wala meseji kutoka kwa Jiah. Simu yake ilitawaliwa na jumbe za kumpa pole kwa kumpoteza ndugu yake. Kiza kilitawala katika taswira ya Kavita. Asubuhi iliyofuata vyombo vya habari na waombolezaji vilijazana nyumbani kwa kina Jiah Khan. Mwigizaji huyu ambaye alipata umaarufu baada ya kushiriki filamu ya Nishabd akiwa na nguli Amitabh Bachchan mwaka 2007. Ingawa ilionekana kifo chake kilikuwa cha kujiua, lakini mama yake alidai mwanake aliuliwa na mpenzi wake aitwaye Suraj Pancholi ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 22 na walikuwa na mahusiano kwa muda wa miezi 9 tu. Hii ni kutokana na majeraha madogo ya kujilinda yaliyoonekana mwilini mwake, mkono wa draw uliovunjwa na matone ya damu kwenye kivaranda cha juu ya ghorofa, yani balcony, wakati madirisha yalikuwa yamefungwa. Hakuna ndugu yake aliyeamini Jiah alijiua. Baadaye alijitokeza mengi kama kawaida kuhusu wasichana wenye shida. Mfano kwa Jiah walisema alikuwa na huzuni na msongo wa mawazo, pia mpenzi wake alikuwa amemwacha, na wengine walisema kwa sababu ya vita aliyokuwa nayo akilini mwake kutokana na kupambana kufika mbali katika tasnia hiyo isiyo na huruma ya Bollywood. Siku chache baadaye yani Juni 7, 2013, ilikutwa barua yenye kurasa 6 ikiwa na mwandiko wa Jia. Barua hii ilikuwa kwa ajili ya mpenzi wake wa kipindi hicho, yani Suraj Pancholi, mtoto wa Aditya Pancholi. Ndani ya barua hii, Jia aligusia mateso aliyoyapata kwenye mahusiano yake na namna alivyoumizwa kiakili na kimwili na mpenzi wake huyo. Na katika barua hiyo pia Jia alifichua kuwa alitoa mimba ambayo Suraj Pancholi ndiye alitajwa kama baba wa mtoto. Kutokana na maelezo yaliyopatikana kwenye barua hii, Suraj alitiwa nguvuni na jeshi la polisi, kosa lake kubwa likiwa ni kuchochea na kusababisha kifo cha Jia. Suraj alikaa kizuizini kwa wiki zaidi ya 3, kisha baadaye aliachiwa kwa dhamana kwa kupitia ombi la mama yake mzazi na Jia, yani Rabia. Central Bureau of Investigation, yani CBI, ilichukua kesi hiyo ambayo iliendelea kwa miaka 10. Baada ya uchunguzi kufanyika na CBI, majibu yalitoka kuwa Jia alijiua mwenyewe, na mnamo Aprili 2022 Suraj alitangazwa kuwa hana hatia na CBI katika kesi ya kujiua kwa Jia Khan. Mama yake na Jia aliendelea kukata dhamana na kupambana na kesi dhidi ya Suraj akiwa na uhakika mkubwa kuwa ndiye aliyemuua mwanaye. Katika moja ya mahojiano yake na Hindustan Times, Suraj Pancholi alielezea uhusiano wa Jia na familia yake. Alieleza kuwa Jia ndo alikuwa mtoaji pekee katika familia yake na alikuwa akiwahudumia mama yake Rabia Khan pamoja na mpenzi wa mama yake na dada zake pia. Mbali ya hilo, Jia alilazimishwa kuigiza bila ya matakwa yake na kila wakati alitamani kupata upendo kutoka kwa familia yake. Katika mazungumzo hayo hayo, Suraj aligusia kuwa kuna siku alimjulisha Rabia kuhusu mwelekeo wa Jia kutaka kujiua, lakini mama yake Jia hakuonesha kuzingatia kabisa hilo suala. Suraj alielezea kuwa mama yake Jia alipogundua kuwa mwigizaji huyo alikuwa amejikata kwenye mikono yake kwa vipande vya vioo, hakuonesha mwelekeo wa kumfikia Jia huko India. Kumbuke mama yake alikuwa anaishi nje ya India, bali alifika India baada ya miezi 3. Baada ya kusumbuliwa sana na kesi, mama yake Jia akaandika barua kwa waziri mkuu wa kipindi hicho na kusema kuwa uchunguzi wa kesi hiyo umetoa majibu tofauti na vipimo vya wataalamu katika mwili wa Jia ambavyo vilisema kuwa Jia aliuawa kisha akanyongwa ili ionekane amejiua. Familia ya Pancholi nayo ikampiga faini ya mamilioni ya pesa kwa kuwachafulia jina, huku akisema Jia alikuwa hajatulia akili na amewahi kutaka kujiua kipindi cha nyuma. Kesi hii ilimla sana mama yake Jia kiasi cha kukonda, na kwenye iPad yake alijaza mamia ya picha za Jia za utoto, sherehe hadi ya maiti yake. Hadi Jia anafariki, mzaliwa wa Februari 20 mwaka 1988, alikuwa tayari ameingia mikataba ya kufanya filamu 3 mpya ndani ya Bollywood, na hizi ni filamu ambazo Jia alishiriki hadi umauti unamkuta.
क्या?
चक्कर चला किसी खूबसूरत के साथ?
नहीं।
क्यों, चांस नहीं मिला? गजनी साहब? सर मैं सुनीता बोल रही हूँ। मैं आपके घर आई थी ना वो संजय सिंघानिया के बारे में बताने के लिए।
Hey, Shy. Shy.
Oh, hi.
Hi.
How are you?
Very good.
Kuna wakati ilidaiwa kuwa Amir Khan alikuwa baba wa kambo wa Jia Khan. Hata hivyo, katika mazungumzo na vyombo vya habari, Amir Khan alikanusha ripoti hizi. Alithibitisha kwamba ingawa ana urafiki wa karibu na mama yake Jia, yani Rabia, lakini hawajawahi kufunga ndoa na Jia Khan hakuwahi kuwa binti yake. Aendelee kupumzika kwa amani Jia Khan.